Kutokana na uzito wa kesi yake, mahakama iliamuru kuwa atazidi kusalia gerezani pasipo dhamana mpaka mwaka 2025 mwezi Mei, kesi yake itakaponguruma tena. Mwite Diddy Combs aka P Diddy ni msanii aliyevuma zaidi kwenye mziki wa hip hop akiwa na ngoma za aina zote zenye uzuri pamoja na ubora. Kwa sasa anakumbwa na kesi kadha wa kadha ikiwemo usafirishaji haramu wa binadamu, lakini pia biashara ya madawa ya kulevya na unyanyasaji wa kingono. Suala lake limekuwa ni ukakasi mkubwa sana kwa wana hip hop duniani. Kama unavyojua, mziki wa hip hop ni watu ambao wanasifika kuwa ni watu wamenyoka zaidi na ni watu wasiokuwa na kona kona, hawajapinda, lakini pia kwa hii kesi yake imetia ukakasi wana hip hop zaidi. Stopa Rhymes ni moja kati ya mwana hip hop ambaye yuko kwenye familia ya hip hop, anajulikana Tanzania, Arusha. Kiswahili TV tulipata nafasi ya kupiga naye story tukiwa tunaongelea wimbo wake, lakini pia moja ya swali tulilomuuliza ni swali la P Diddy, je, tukio lake wana hip hop limewatia ukakasi? Stopa Rhymes alikuwa na haya ya kuongea, karibu kumsikiliza. Stopa Rhymes, mimi nimalize na swali moja la mwisho kabisa ili ukinijibu mimi naondoka. Wewe ni moja pia ya mwanafamilia wa hip hop, lakini pia naweza tukasema kuwa wanafamilia wa hip hop au family ya hip hop ilipata ukakasi kidogo kutokana na tukio la tetesi au tukio zima la msanii kutoka USA maarufu kama Diddy Combs, P Diddy. Vipi kwa nyewe wanafamilia ambao mko katika family ya hip hop, hili swala limewatia aibu kidogo, pengine labda mnashindwa hata kwenda mbele za watu, kakasi kidogo. Kwa upande wa Stopa Rhymes, janga kama ile analiongeleaje?
Kesi iko mahakamani.
Oya, kesi iko mahakamani. Mwite Stopa Rhymes, Stopa Yokoi kutokea River Camp Soldiers those days, lakini pia dude la heshima kabisa akiwa na mwamba wa kaskazini Joh Makini, anapatikana kwenye YouTube channel yake. This time Stopa, mimi nikwambie thank you kwa hii ngoma, umenikosha roho yangu. Huu ndio mziki ambao unatakiwa upigwe. Big up.